Anauliza swali, mtu akimaliza siku zake za hedhi tayari kisha jitoharisha, baadaye mtu akaamka na funga, imefika jioni ile damu inatoka tena, je, saumu inaharibika? Naam, inaharibika saumu yake hiyo, ile siku atailipa, kwa sababu haiwezekani hedhi ikauke eti leo usiku kisha mchana mzima haionekani, ije usiku. Yaani umetoharika journée tu moja, asha damu ya hedhi mpya ikaja, inaonekana ile ile, inaonekana ile ile. Ndio maana haya masala yako na khilafu. Je, muda mchache wa mtu kutoharika ni muda gani? Inavyodhihirika ni kauli ya baadhi ya ulama waliposema kwamba ni siku 13 zisizidi. Mtu unaweza ukatoharika siku 13, ina neno. Sasa hapo angetoharika siku 13 ndio ikaonekana, tungemwambia zile siku zote 13 zinakubalika, saumu yake inakubalika, lakini journée moja mchana mzima. Mmoja katika matabi wema Qadhi Shuraih alihukumu hivyo kwamba muda mchache wa utahara wa hedhi ni siku 13. Imamu Ali akamkubalia akamsapoti, na hiyo ni dalili. Masala hatuna dalili waziwazi kwenye Qur'an na Sunna, lakini tunachukua dalili kwa maswahaba na matabi. Tukikosa kwenye kitabu na Sunna, tunaenda kwa maswahaba na matabi, na kauli hiyo ikazagaa, hakuna aliyekhalifu. Ni dalili kama wengine wamesapoti. Allahu alam.